Nadhani mimi ni mtu wa mwisho pia ambaye kuwasiliana na marehemu kabla pia kufariki, kama 2 weeks kabla, 2 weeks mwisho wake, mimi pia nilikuwa bado nawasiliana naye. Na voice yake hapa Nisha alinitumia mara mwisho, nayo siwezi kusahau na sijai hata kufuta. Imagine, yani nilikuwa baadaye baada ya msiba wake kutokea, nikawa na preview message zangu na Nisha, tulikuwa na chat kama alikuwa ananiaga hivi, unajua kwamba bana ya mimi nasikia hii.
Nini bana, furahi mwanangu, furahi, maisha ndo haya, furahi mwanangu, furahia kila kitu, furahia kila sekunde mwanangu. Mi pia see katika majembe yangu ambayo hata nakifa mwanangu, najua hata nililia mwanangu, ni wewe mwanangu. Mi I'm proud of you bro. Live your life, enjoy life mwanangu, furahia kila dakika unayopata. Love your family mwanangu, family is everything. Without family hakuna kitu chochote mwanangu. Hivyo mwanangu, live your life bro. Nice mwanangu.
Combination yako na director Nisha, of course RIP, lazima alipema peponi. Mlimshika Game Boy mkono kiasi fulani. Ukaribu wako na Nisha ulikuwaje, na first time unapata ile habari kuwa bana Nisha tupo naye, hali ilikuwaje?
Kwanza Nisha watu wengi wajui. Mara ya kwanza kabisa kabla tujafungua record label ya Wanene Studio, Wanene Entertainment, nilikuwa nafanya kazi na Dash mara ya kwanza. Baada ya hapo Dash kwenda masomoni Marekani, ndo nikabaki Dar, nikabaki Arusha. Kubaki Arusha nikakutana na Nisha naye ambaye ametoka masomoni. Hiyo 2010 na 2010 nimemaliza shule, 2012 ilikuwa 11 hiyo. So nimetoka masomoni, nilikuwa nimesoma masomoni, nimetoka kumaliza shule hapo Lemara Sekondari. Then nikakutana na Nisha naye ametoka masomoni akaja Bongo. Akawa hana msanii ambaye kufanya naye kazi. So siku ile nimeenda studio pale kwa Funuku studio, nilikuwa na record na Samtimba. Then yeye akawa yuko studio ya juu ambayo kuna gospel, akawa anafanya mambo yake. Sasa wakati mimi wakati naenda na kazi nyingine, akawa anasikia huyu ni nani ana rap. So ikabidi ashuke chini studio kucheki, akakutana na mimi nilikuwa na record ngoma yangu moja, ngoma yangu nyingine pale. Akasema ni wewe rap, nikamwambia ni mimi si. Akanipenda sana, akasema nimependa flow zako. Mimi pia nimefungua studio kubwa lakini siwajui wasanii, sijui wasanii kama Bongo. Kwa hiyo kama inawezekana let's do it. Akanialika studio kwake next time, nikaenda kule kwa Esame ambapo kwa kuna nguruma upako. Mimi kwa sijui hata mtoto wa Jodevi. Nikafika pale. Na mara kwanza nakumbuka ni tulirekodi ngoma yangu mwanzo mwisho kama testi. Ilikuwa ni ngoma ya kwanza ambayo kufanya na Nisha, ilikuwa nifika tu studio akaniambia kuna beat kama hii hapa nimefanya lakini bado haijarekodiwa, akaiplay mwanzo mwisho. Na mimi nika freestyle ile ngoma. Uweza mimi baada ya the rest is the history, sababu next day baada ya ngoma kufanyika kuisha akaniambia hii ngoma ni nzuri, tuifanyie video. So tukafanya video ambayo ilikuwa video ya kwanza ya Nisha kumtambulisha, ambayo ndio mwanzo mwisho ambaye alimtambulisha kama ndio ni producer pamoja pia ni director. Kuanzia hapo 2012 tukawa marafiki mpaka nadhani mimi ni mtu wa mwisho pia ambaye kuwasiliana na marehemu kabla pia kufariki, kama 2 weeks kabla 2 weeks mwisho wake, mimi pia nilikuwa bado nawasiliana naye. So alikuwa ni mwanangu, na kabla hata yeye kufariki kama 1 year goes alikuwa yuko Dar, amekaa 1 year home kwangu Dar. So tumeishi naye vitu kama hivyo. Ilivyotokea bado ni ameniachia kovu kubwa. Kama mwanae, kama producer wangu, kama director wangu, kama bro ambaye tumeishi naye hivyo miaka karibuni miaka 10 na tulikuwa tukiishi pamoja kufanya kazi pamoja. Na mimi pia ni mtu wa kwanza kumtoa Nisha kumpeleka kwa Joh Makini kumintroduce. Wakafanya ngoma yao ile Sijuti. Mimi pia nimempeleka kwa Ben Pol akarekodi ngoma yao Jikubali, kina Belle 9, kina DJ Choka. Baada ya the rest ilikuwa ni yeye mwenyewe anamalizia. Baada ya kumintroduce watu wakamjua, ikawa ni rahisi pia sababu mimi nilikuwa najuana na kina mabro. Mara kwanza of course nilikuwa naambia watu kwamba kuna jamaa anaitwa Nisha anafanya hivi na hivi fresh, wakawa muamini. Lakini baada ya kutoka ile video yangu mwanzo mwisho, bana wakasema jamaa Arusha, watu imagine kipindi wanaanza kusafiri kutokea Arusha kuja Dar kufanya kazi, kutokea Dar kuja Arusha kufanya kazi na Nisha. Na ni mtu Nisha mbele kwa mtu ambaye amfuati msanii, wasanii wanamfuata kuna watu wanasafiri kutokea Dar wanakuja Arusha. Unajua watu wengi kama labda producer wengi au nini lazima wakwambia lazima tuende Dar kufanya kazi, lakini Nisha kwa imagine Ben Pol anafunga safari kutokea Dar anakuja Arusha kufanya naye kazi. Wasanii kibao wanatokea huko wanakuja kufanya naye kazi. So ilikuwa ni respect kubwa na kuheshimu ambacho wanakifanya. Yes.
Wiki moja kabla hajafariki umetuambia Inawezekana wewe ndio mtu wa mwisho kuwasiliana naye. Mlizungumza vitu gani? Wanasemaga wale watu ambao unakuta wamekaribia kufariki wanakuwaga na madini sana. Anaweza akakwambia kitu ambacho kinaweza kikawa ni future, kitakuja kutokea baadaye na vitu kama hivyo.
Nachokumbuka Nisha mimi of course mara nyingi nilikuwa naongea mambo ya hata mbali na music, sababu nilikuwa nafanya kama mambo kama haya ya kusimamia wasanii, anajua. Sababu unajua msanii yeye alifungua record label ya Nisha Entertainment, ndio mimi msanii wa kwanza kufanya naye kazi kama producer, kama director videos. Na kama pia baadaye imagine mimi alinisign label kwake, lakini baadaye nikawa tena mimi namsimamia Nisha kazi zake. Unaelewa? Na pia nilifungua record label yangu ya Arusha Boy record label, nikamsign Game Boy, na alikuwa msanii wa kwanza kumbless na video yake Sijaokoka. Imagine video ya kwanza ya kufanya naye nilikuwa ya kwangu mwanzo mwisho, na video ya mwisho kushuti Nisha ilikuwa ni nyimbo ya Game Boy inaitwa Sijaokoka. Umeona vitu kama hapo. Baada ya hapo Nisha kufanya video nyingine. Video ya kwanza ilikuwa ni ya kwangu mwanzo mwisho. Ya mwisho ya Game Boy, msanii wangu ambaye yuko kwenye record label ya Arusha Boy Music. So hiyo ilikuwa ni combination kubwa sana. Mimi nilikuwa naongea na Nisha mara kibao mambo ya familia. Of course mimi mpaka leo uweze amini na kwenye na simu yangu hapa mara kibao alikuwa na voice yake amenitumia kwamba man, family is everything. Yani alikuwa ananitumia kabisa bana, vipi hivi. Imagine kama one month kabla hajatokea matatizo yalotokea, alikuwa amenitumia voice kwamba bana, ipende sana familia yako, familia ni kila kitu. So mpaka leo nimebaki na kitu hicho, ndio maana mpaka sasa hivi unasikia I'm a happy married man, na nikiwa nalea watoto, vitu kama hivyo, na take care familia yangu, sababu alikuwa ni mtu ambaye ananihimiza. Unajua vijana wengi siku hizi wanakuwa, unajua zile oya oya nyingi. Vijana wengi wanakuwa oya oya nyingi, hawana ule ushauri wa maana. Unaweza mkapiga story nini, mkutana maklabu, mkutana labda, lakini imagine mtu anakupigia simu bwana, fanya mambo yako, take make sure kwamba familia inakuwa first. Yeah, so ni mtu ambaye mpaka leo nadhani na voice yake hapa Nisha alinitumia mara mwisho, nayo siwezi kusahau na sijai hata kufuta. Imagine, yani nilikuwa baadaye baada ya msiba wake kutokea, nikawa na preview message zangu na Nisha, tulikuwa na chat kama alikuwa ananiaga hivi, unajua kwamba bana ya mimi hata leo nikifa I'm so proud of you na unachokifanya, unaelewa kwamba unachokifanya I'm so proud of you na yani unachokifanya make sure una take care of your family. Yani if it's okay naweza nikakuplay hata hii usikie hii voice.
Pia kwenye mic kidogo.
Yes, Nisha, Nisha, Nisha.
Bana, kama unavyoona nipo na Arusha Boy Gentries, mnene pia mwenyewe tunaweza tukasema hivyo, na ni moja kati ya wasanii wa kongwe wa miaka hiyo, ana mchango wake kwenye mziki wa Arusha na amefungua fursa nyingi pia, kama ulivyosema, kama ulivyosikia anasema kuwa anawasimamia pia na kuwasapoti vijana wetu. Sasa ni mmoja kati ya msanii aliyeongea na Nisha mara ya mwisho kabisa, na kuna voice pia Nisha alimtumia sababu alikuwa ni mtu wa karibu, anafanya kazi pamoja, na pia kipindi hicho kabla Nisha hajawa kama alivyo, Gentries alimshika mkono. Ngoja tusikilize voice kidogo. Ianzishe.
Katika majembe yangu ambayo
Unasikia hii?
nini bana, furahi mwanangu, furahi, maisha ndo haya, furahi mwanangu, furahia kila kitu, furahia kila sekunde mwanangu. Mi ase katika majembe yangu ambayo hata nakifa mwanangu, najua hata nililia mwanangu, ni wewe mwanangu. Mi I'm proud of you bro. Live your life, enjoy life mwanangu, furahia kila dakika unayopata. Love your family mwanangu, family is everything. Without family hakuna kitu chochote mwanangu. Hivyo mwanangu, live your life bro. Nice mwanangu.
Unasikia? So hiyo ni voice ambayo Nisha aliniachia. Lakini baadaye sasa baada ya kutokea kuja kumuona man nini kwamba bana, baada ya msiba wake nilikuwa na preview message zetu, naona kwamba da alinitumia voice kama hii. Kwamba kama alikuwa ananiaga kwamba hata nikifa leo unajua utanilea. Unaelewa? Na ndio maana hata baada ya kufariki Nisha niliongea na familia yako, niliongea, nitafuta familia yake nikaongea nao. Nikamwambia mimi na nyimbo ambazo Nisha amezifanya mara kibao, alikuwa akanitumia. Naomba nizifanye kama kwa ajili ya kumuenzi, niweze hata kuziachia kama album. So nikaongea na familia, wakanipa go ahead ya kuweza kuiachia ile albamu yake ya Nisha. Yeah. So na memory nyingi ambazo na Nisha tumepitia, mambo mengi tumefanya na Nisha, tuna historia ndefu. So far yani nakwambia mpaka leo nina message za Nisha kwa ananitumia, yani kwa sijui kama ananiambia bro nimekumiss sana, sijui tutaonana lini. Lini yake ninajua kumuona kwenye jeneza amelala pale kanisani kwao. Kwa hiyo ilikuwa kitu ambacho kilikuwa msiba ambao ulikuwa umenigusa mno, ulikuwa umeniuma mno. Kumbuka kwamba Tulikuwa na miaka yote tumeishi pamoja kuanzia 2010 tumekaa pamoja kufanya kazi vizuri fresh. Baada ya hapo tukawa tuko mimi naishi Dar, yeye anakaa Arusha. Tukaenda tukaenda tukaenda. Baadaye wakati anaishi Arusha mimi naishi Dar, akaja Dar, tumekaa naye 1 year Mkongo. Ndio maana tukafanya ile video ya Game Boy. Na kama nilivyokuambia mara kwanza, video ya kwanza kufanya Nisha ilikuwa ni ngoma yangu inaitwa Mwanzo Mwisho, na video ya mwisho kufanya ilikuwa na msanii wangu Game Boy inaitwa Sijaokoka. Yeah.
Bana, kwenye upande wa albamu hiyo ya Nisha, mara ya mwisho tulikutana pale kwa Remi Studio pale, ukaniambia albamu hiyo itakuja. Vipi, albamu ilishatoka au mipango ikoje pia?
Yes, albamu tayari ishatoka tayari. Ilikuwa siku ya birthday yake mwaka jana, tuliachia. Ikawa official, unaweza kuipata kwenye digital platform zote albamu ya Nisha, utaiona, utasikia nini alikuwa anatuambia. Sababu ukifuatilia mpangilio wa nyimbo zake ambazo zipo kwenye albamu yake utaona kwamba Nisha anaanza bado alikuwa anaongea na wewe. Alikuwa ni most talented, alikuwa ni producer, alikuwa ni director, alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni dancer, alikuwa anafanya vitu vingi ambavyo watu wengi walikuwa hawajui. Alikuwa pia ni mwigizaji. Excuse me. So yani mtu ambaye yani he was most talented. So watu waendelee kumwenzi, tuendelee kufuatilia nyimbo zake, video zake alizozifanya, sababu najua ni mtu ambaye alifanya game changes. Director kibao mpaka leo hawajafikia level ambayo kuna watu ambao mpaka leo wanajaribu kufika level za Nisha lakini hawajafikia. So ni kitu ambacho mimi naona mpaka leo tuendelee kumwenzi kwa wale mazuri ambayo alituachia, na tuendelee kumwombea aendelee kupumzika mahali pema peponi huko alipo.